Mpendwa mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu pale ulipo. Nichukue nafasi hii kukukaribisha katika mafundisho ya siku ya leo, na leo tutaenda kujifunza somo linalosema vipingamizi vya wanawake. Vipingamizi vya wanawake. Kama uko nyumbani au uko mahali popote, naomba basi kabla ya kuendelea kujifunza pale ulipo tuweze kumshukuru Mungu. Mungu wetu mtakatifu, Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwamba siku ya leo tena umetupa neema kusogea mbele zako na kujifunza neno lako. Ninakuomba e Bwana ukatufundishe kwa njia ya Roho yako Mtakatifu, kila mtu atakayelisikia neno hili likambadilishe, hasa neno ambalo Mungu umelileta kwa majira na nyakati kwa ajili ya wanawake wote, lakini na wazazi ambao wana watoto wao ambao pia ni wanawake. Mungu, ninakushukuru kwa sababu neno hili uliolileta na somo hili litawasaidia wengi na kuwaponya wengi na kuwafungua wengi. Tunaalika uwepo wako na nguvu zako, tembea pamoja nasi katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mpendwa mtazamaji, lakini pia na wewe ambaye unanisikiliza majira haya, kichwa cha somo kinasema vipingamizi vya wanawake. Vipingamizi vya wanawake. Vipingamizi ni vitu ambavyo vinazuia mambo au vitu mbalimbali visitokee. Sasa wanawake wanakutana na vipingamizi vingi sana au wanapitia mazingira ya vipingamizi vingi. Na kwa nini vipingamizi vinakuja katika maisha yao au vinatokea katika maisha yao? Vipingamizi hivyo vinalenga kuwafanya wanawake wasiishi maisha mazuri kiroho, lakini pia hata kimwili. Ni vipingamizi au vizuizi ambavyo vinakuja kwenye maisha ya mwanamke kuiondoa furaha ya mwanamke, kuondoa amani ya mwanamke, lakini pia zinakuja kuzimisha ndoto za mwanamke, na wakati mwingine zinalenga pia kuharibu mafanikio ya mwanamke kama tayari mwanamke huyo atakuwa ameanza kuyapata mafanikio. Kwa hiyo adui anachokifanya ili kufunga maisha ya mwanamke ni kuleta vipingamizi au vizuizi. Sasa vipo vipingamizi au vizuizi 7 vya wanawake vinavyowafanya wanawake hao wasifike kwenye ndoto zao, wasiishi maisha mazuri, wasiishi maisha sahihi kiroho na hata kimwili. Baadhi ya wanawake wengi leo hii wanaishi maisha ambayo siyo ya kwao. Kwa nini wanaishi maisha ambayo siyo ya kwao? Kutokana na yale ambayo wamekutana nayo au wameyapitia. Sasa vipo vipingamizi 7, lakini leo kwa neema ya Mungu nitazungumza vipingamizi viwili tu. Kipingamizi cha kwanza ni udanganyifu. Wanawake wengi au baadhi ya wanawake wengi ni waathiriwa au waathirika wakubwa wa uongo au udanganyifu. Wanawake wengi wamedanganywa. Na kwa nini wanawake wengi wamedanganywa? Kwa sababu kwanza, wanawake ni rahisi sana au ni wepesi sana kuamini. Wanaliamini jambo kwa urahisi sana, kwa haraka sana, kwa wepesi sana. Kwa baadhi ya wanawake wengi sana wamepata shida katika maisha yao kwa sababu ya kipingamizi hiki au kizuizi hiki ambacho adui alikituma kwenye maisha yao ili kizuie mafanikio yao, ili kizuie kesho zao, hasa kwenye eneo la mahusiano. Wako wanawake wengi sana ambao leo hii wanaishi maisha ya tabu kwa sababu tu Waliingia kwenye mahusiano ya aina fulani, na yale mahusiano waliingia na wanaume ambao hawakuwa sahihi, ingawaje wao walipowaona waliwaona kuwa ni sahihi. Kwa nini? Kwa sababu wanaume hao walitumia uongo mkubwa sana kuwaaminisha wanawake hawa kwamba wanawapenda, lakini pale ambapo walipokubali kuingia nao kwenye mahusiano wakawaacha njia panda. Wapo wanawake wengi, hasa mabinti ambao tunawafahamu kama watoto wetu, ambao leo hii wanapita katika kipindi kigumu sana. Kuna watu ndoto zao zimekufa kwa sababu ya mahusiano ya jana. Kuna watu malengo yao yamekufa kwa sababu tu ya mahusiano ya uongo ambayo waliingia. Kumbuka, mtu anapoingia kwenye mahusiano, hasa mwanamke anapoingia kwenye mahusiano na mwanaume, maana yake amemkabidhi mwanaume maisha yake yote. Amemkabidhi mwanaume maisha yake yote. Ndio kitu ambacho utakiona kinachoonekana katika eneo la mahusiano. Kwa nini? Mwanamke akili yake yote inakuwa ipo kwa mwanaume na matumaini yake yote yapo kwa mwanaume, na anamtazama mwanaume kama kiongozi kwenye maisha yake. Kwa hiyo anapoona ya kwamba ameingia na mtu na ghafla inawezekana mwanamke huyo ameingia na amemwamini huyo mwanaume na amewekeza muda wake, amewekeza kila kitu kwenye maisha yake kwa ajili ya mwanaume, na baadaye inapotokea kwamba mwanaume huyo ni mwanaume wa uongo, mwanamke huwa anaumia sana. Wako watu wengi ambao leo hii wamebaki na maumivu, wamebaki na majeraha, wamebaki na mizigo ndani ya moyo kwa sababu jana waliingia kwenye mahusiano ya uongo. Tutaona siku za mbele kwa habari ya uchungu, kwa habari pia ya huzuni ambao zipo kwenye mioyo ya wanawake, lakini pia tutawasaidia namna ya kuondoa huzuni hizo na uchungu huo. Kwa hiyo eneo la mahusiano limezimisha ndoto za wanawake wengi ama ndoto za mabinti wengi. Eneo la mahusiano ambayo sio sahihi limevuruga future za watu wengi sana. Kuna mabinti walikuwa wazuri sana, kuna mabinti walikuwa na mipango mizuri sana, kuna wanawake walikuwa na malengo makubwa sana na walibeba ndoto kubwa sana, lakini walipoingia kwenye mahusiano na wale wanaume wakawaaminisha kwamba pengine wangewaoa au wangetembea nao safari yote katika maisha yao, wakajikuta wamebaki njiani peke yao. Na wengine wamezalishwa, wameambulia tu kupata watoto, wamezalishwa na wamekata tamaa, wameona ni bora wawatunze watoto wao, na kwa habari tena ya maisha yao hawafikiri chochote, wamekata tamaa, wanaishi ili mradi tu siku ziende. Hawa ni watu ambao pia tunapaswa kuwasaidia kutoka katika vizuizi hivyo au kipingamizi hicho. Kumbuka, adui hatamani kukuona unafanikiwa. Kama nilivyokuambia, adui hatamani kukuona unafanikiwa au unaongezeka wewe kama mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kipengele cha pili au pointi ya pili ambayo nilitamani pia uifahamu wewe mwanamke ambaye unanitazama, kwa nini adui anaachilia vipingamizi kwenye maisha ya mwanamke? Ule uadui uliopo kati ya shetani na mwanamke ndio unaosababisha adui kuachilia vipingamizi katika maisha ya mwanadamu. Hebu tusome kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 3, Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari ule wa 15. Kuna kitu hapo kitakuwa kitatusaidia. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, neno la Mungu linasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Kwa mwanamke kiroho ni adui kabisa wa shetani, na kuna vita kati ya mwanamke na shetani, kuna vita kubwa sana. Ni kweli kila mwanadamu ambaye ameumbwa katika ulimwengu, hasa ambaye anamfuata Kristo, hasa ambaye anamtumikia Mungu, hasa ambaye ameokoka, ni lazima akutane na vita kati yake na shetani. Lakini vita ni kubwa sana kati ya mwanamke na shetani, na hasa mwanamke ambaye anamwabudu Mungu, hasa mwanamke ambaye amesimama katika imani, ana vita kubwa sana na shetani, kwa sababu shetani ana vita na wanawake, Anajua kuna kitu kikubwa ambacho kipo kwenye maisha ya mwanamke. Anajua mwanamke anaposimama kuna vitu vinajengeka. Mwanamke anaposimama kuna mambo yanatokea. Mwanamke anaposimama kuna vitu vingi ambavyo vikubwa vinazaliwa na kuongezeka, kwa sababu mwanamke kwanza, Mungu amemwekea baraka, Mungu amemwekea neema ya uzao, si tu kuzaa watoto, lakini kuzaa vitu mbalimbali, mawazo mazuri, mawazo mema, kuzaa mipango mizuri. Na ndio maana mwanamke anayejitambua, mwanamke aliyesimama ndani ya familia huwa anamsaidia mume wake kupambana, anamsaidia mume wake kufanikiwa katika maisha yao. Na ndio maana ile kauli nasema nyuma ya mwanaume aliyefanikiwa kuna mwanamke. Ni kauli ambayo aliyeisema ile kauli alijua na alitambua ya kwamba kuna mchango mkubwa wa mwanamke katika maisha ya mwanadamu, katika maisha ya mwanaume kuna mchango mkubwa wa mwanamke. Na sisi tukakopi tukasema nyuma ya mwanamke aliyefanikiwa kuna mwanaume. Inaweza kuwa ni sawa, lakini nataka nikwambie mwanamke kuna kitu ambacho Mungu amemwekea kitu kikubwa sana ndani yake. Ni vile inawezekana wanawake wengi wanaishi na hawaelewi, lakini mwanamke unaposimama kuna vitu vinasimama. Kwa tambua ya kwamba adui anakuinda wewe mwanamke na adui anauinda uzao wako. Kuna vitu anajua ukisimama vitasimama. Kuna vitu anajua ukisimama vizuri na Mungu kuna mambo yatazaliwa. Kwa anachokifanya analeta vipingamizi, analeta vizuizi, anavileta ili wewe kwanza usisimame kwenye position yako, yani usikae kwenye nafasi yako. Na mwanamke kuto kukaa kwenye nafasi yako ni kumpa adui au kumpa shetani ushindi wa kuharibu uzao wako. Nataka utambue hili mwanamke unayenitazama, usiposimama kwenye position yako ambayo Mungu anatamani kukuona hapo, ujue na uwe na uhakika ya kwamba kuna vitu vingi sana umempa na umemrahisishia shetani kuharibu. Na ndio maana wanawake wengi hasa wanaoitumikia dunia, angalia vizazi vyao vinavyoharibiwa, angalia namna ambavyo adui anapocheza na vizazi vyao. Kwa nini? Kwa sababu wao wenyewe kama wanawake walishindwa kusimama kwenye position yao. Nataka leo mwanamke unayenitazama, simama kwenye nafasi yako kama mwanamke. Unaposimama kwenye nafasi yako, kuna vitu vinazaliwa na kuna vitu vinajengwa. Kwa hiyo utaona leo nimezungumza habari ya vipingamizi viwili. Kipingamizi cha kwanza ni udanganyifu. Kipingamizi cha pili ni uadui kati yako wewe na shetani. Tambua ya kwamba wewe na shetani ni maadui. Wewe mwanamke na shetani ni maadui, na hiyo ipo kabisa kiroho. Mungu anasema nitaweka uadui kati yako wewe na mwanamke, yaani kati ya nyoka. Mungu anasema nitaweka uadui kati ya nyoka na wewe mwanamke. Maana yake wewe na shetani ni maadui. Kwa hiyo usikubali kukaa kizembe. Unapokaa kizembe, kuna vitu kwako vinaharibika, kuna vitu kwako vinabomoka. Yaani upo katika vita halafu unaishi kama mtu ambaye hayuko katika vita. Hautafika kwenye mafanikio, hautafika kwenye ndoto zako, hautafika kwenye malengo yako. Unataka ufike kwenye malengo yako na ndoto zako, amua kama mwanamke kusimama kweli kumtafuta Mungu. Mwambie Mungu, nahitaji unitie nguvu, niwezeshe. Weka kiu ya kukutafuta wewe, weka kiu ya kutafuta uso wako ndani yangu. Ninapokutafuta wewe Mungu, nafahamu kuna vitu vinazaliwa, kuna vitu vinaongezeka. Mwanamke unapomtafuta Mungu, hata familia yako inasimama. Mwanamke unapomtafuta Mungu, hata watoto wanasimama. Kwa nini leo familia nyingi zinaharibika? Ni kwa sababu wanawake hawapo kwenye position zao, hawapo. Lakini kama mwanamke ukisimama, na nataka nikuhakikishie nyumba yako itasimama. Nyumba nyingi zilizosimama ni kwa sababu wako wanawake waliojielewa, wakasimama kwenye position zao, wakajua ya kwamba sisi tuna uadui na shetani. Kwa hiyo tutasimama kwenye position zetu, tutaomba, tutafunga, tutaomboleza, tutamuita Bwana. Na walipofanya hivyo, leo hii tunaona matunda na tunaona matokeo kwenye maisha yao. Mungu akubariki. Na acha niombe pamoja nawe, lakini pia usisahau kufuatilia kipindi kijacho, nitaendelea kueleza zaidi na zaidi juu ya somo hili. Mungu uliye hai Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya watu wote ambao wamenifuatilia na kunitazama, e Bwana. Asante kwa ajili ya wanawake hawa ambao huu ni ujumbe wao katika maisha yao. Mungu, ninaomba siku ya leo ukawasaidie wanawake wote waliofuatilia Kusimama kwenye nafasi zao. Wanaposimama kwenye nafasi zao, hata adui anapokuja kwa namna ya kuwadanganya, watazijua zile hila za shetani, watazijua zile hila za shetani. Wasaidie e Bwana kuijua sauti yako Mungu uliye hai, na kujua sauti za watu wengine, na kujua sauti za maadui, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Damu yako inayonena mema ikawafunike, ikanene mema katika maisha yao siku zote za maisha yao, ukawabariki wale ambao tayari wana familia kwa njia yao, familia zao zikabarikiwe na kuongezeka, na wale hata ambao bado hawana familia, wasaidie Mungu katika kipindi hiki kuwa na utulivu na wachuje vile wanavyosikia, maana wakati mwingine adui anaweza akaja kwa njia yoyote na kuwadanganya kama Hawa au Eva alivyodanganywa na yule nyoka. Haikuwa sahihi, lakini kwa sababu alikubali kusikiliza akaingia kwenye ule mtego. Wasaidie na wao wasikubali kusikiliza visivyokuwa sahihi, ili wasiingie kwenye mtego wa mwovu adui shetani. Mungu, ninakushukuru, wabariki watu wako katika jina la Yesu, amen.